Tuko na Timbulo wa leo wa kesho.
Eh. Eh.
Timbulo tupo naye hapa na story nyingi sana. Tulikuwa naye wiki iliyopita tukasema, wewe Timbulo bwana una story nyingi sana.
Mm.
Hebu rudi bwana huku kwenye Mshua Master.
Sana sana.
Wewe mwenyewe kwanza Mshua Master.
Ye ni mshua master.
Alafu unajua Swebe, kwenye Ushua Master kuna kujifunza kutoka kwa mshua wako.
Mm.
Ile miongozo vile alivyokuwa akiwalea na wewe unakuja kuviapply vile vitu katika maisha yako wewe binafsi.
Ndio, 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 ndio. Maisha yako wewe.
Kuna kitu mimi Timbulo alinigusa sana ambacho nilitamani arejee.
Yeah. Mm.
Unajua familia ambazo kina baba wameoa mke zaidi ya mmoja, zilizo nyingi wa baba wengi wamechangia kuleta mifarakano katika familia.
Ndio. Yeah.
Yaani unakuta baba anaweza kuwa na wake watatu au wanne kimila, kuna makabila yanaruhusu, na kidini kwenu nyinyi Waislamu ruksa kuoa wake wanne.
Yeah. Yeah. Mm. Waislamu ruksa hiyo wake wanne. Mm.
Sasa unapokuwa na wake wanne, yani kama mwenyewe ujielewi, utashindwa kuunganisha familia, utashindwa kuunganisha watoto kwa sababu tayari wale watoto ni wa kwako.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Mke wako Bi Hadija, mkeo Bi Zuena, mkeo Bi Sofia na mwingine, na wanakuja na kuondoka, wanapishana kwa sababu akikushinda si unaacha, unakuja mwingine.
Mm. Mm.
Yani unaweza kukuta mpaka utu uzima wako umeoa labda wake 9, 10 kulingana na spidi na nguvu.
Mm. Mm. Na spidi yako na nguvu zako pia za mwili.
Kwa sasa unakuta tayari umeshapata watoto.
Mm.
Kama umeruhusu, maana wanawake wanakuja na mengi.
Mm.
Wanakuja wananuniana, wanagombana, wananongwa, huyu ananiroga, huyu ananiroga, huyu ananilogea wanangu, yani vurugu nyingi.
Wananongwa. Eh. Mm.
Matokeo yake unajikuta sasa watoto wa huyu na huyu hamna kwenda kwa baba yenu.
Mm.
Yani unakuta sasa kuna namna fulani watoto wanaanza kutengwa kutoka wadogo.
Yeah.
Ehe.
Leo kaja na msamiati mpya. Leo kaja na msamiati ambao nimeufikiria nikasema uko sahihi. Kasema mama yake kuwa mwanamke wa shoka ni kwa sababu aliolewa na babake, babake akiwa mwanamke yule alikuwa kama debe tupu.
Mm.
Sasa yeye baba ndiye aliyelijaza kwamba mwanamke wangu mimi nataka awe mke wa namna hii.
Mm.
Ina maana lile debe sasa limejazwa burudani ya picha halisi ya baba anayoitaka, na ndio maana tunasema babake alikuwa mshua na nusu, kwa sababu alimchukua mkewe akiwa sasa anamtaka, amemshape yeye alivyotaka yeye awe.
Mshua na nusu.
Kwa hiyo kama baba ameshindwa kuwashape wake zake, ina maana ndio mafarakano, shida nini.
Ehe. Mimi nikiwaambia Swebe watu saizi wapige simu hapa au watume message waelezee katika familia wanazotoka kama baba zao walioa wake wawili watatu au babu, maana unakuta ni kizazi kinaendelea, waliishije?
Mm. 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 Yeah.
Wengi ni mafarakano,
Ah, vita,
Yeah, ni kweli.
wengi ni mafarakano, vita.
vita, vita, vita.
Sasa Timbulo akisema baba yake mlikuwa 46,
Ndio.
Mm.
sasa hivi wako 30 na kwa wake wanne na kuna ni wanne waliobaki,
Mm. Wengine.
Naam.
lakini kuna wengine walikuwepo na watoto mkawa kitu kimoja, azifu mmezaliwa na mama mmoja.
Mm.
Unajua ni very rare.
Yeah.
Sana sana.
Haitokei kirahisi. Yani mimi nakwambia, mimi nina mifano nikianzia huko kwetu, mimi upande wa mama ni Waislamu, huko kuna shida zake.
Mm. Mm. Mm.
Nikija kwa baba yangu huku kwenye kimila sasa unakuta baba kimila, babu
Kuna shida zake.
Ndio.
Mm.
kabila lake lilikuwa linamruhusu huko kijijini awe na wake watatu wawili, kila mke ana boma yake, lakini ni shida.
Ndio, ndio.
Alafu inaendaga vizazi
Kwa vinarithi,
Mpaka
kwa vizazi vinarithi, yani kizazi cha babu kia kule, matatizo yanaendelea mpaka leo.
unarithi. Eh. Mm. Na ndio maana sasa hivi ulimwengu tuliopo leo unakuta ndugu mliobaki ni nyinyi mliozaliwa baba mmoja mama mmoja.
Ehe.
Hakunaga ile ndugu sijui huyu mtoto wa shangazi sijui nini, vile vizazi vishaharibikaga haribikaga. Ni wachache ambao bado wanaunganika kutokana na mtoto wa shangazi lakini waliobaki baba mmoja mama mmoja ndo ndugu ambao mnaaminiana kwamba mnaweza mkabebana.
Mm. Yaani mimi na Swebe baba yetu huyu
Mmoja.
moja.
na mama yetu huyu, Timbulo na Koni tumeshare baba, lakini
Basi.
Tumeshia baba, nyie mtaenda na mama yenu.
ana mama yake. Yaani hata hatuna mpango na nyinyi.
Sawa kabisa.
Ndio maisha ambayo ya watu wengi sana.
Mtajijua wenyewe na kwanza, yani ni shida. Mimi nataka kujua wewe umekuwa ukimuona mzee, yani aliwezaje? Kitu gani ambacho kilifanya hata wake zake wasigombane, wasilumbane, wawe wamoja?
Kitu kikubwa ambacho nakumbuka baba yangu aliweza kukifanya ni kuwa yeye ndio mfalme wa nyumba yake.
Mm.
Chief.
Yes, hakuna mtu mwingine mwenye sei zaidi yake.
Akiunguruma ameunguruma.
Kamaliza yani. Yani alikuwa hata wakiwa wanagombana akitoa kauli yake wote kila mmoja anatafuta njia ya kwenda.
Mm.
Na wanaongea kabisa, yeye kashafika huyo.
Unaona?
Basi hapa
Tayari alikuwa ametengeneza misingi ambayo kama nilivyosema, nadhani siku zile nilisema sisi baba yetu hakuweka mke mwingine Manzese, mwingine Tegeta, mwingine wapi.
Mwingine Morogoro anamfungia safari.
Aliwaweka sehemu Aliwaweka sehemu moja.
moja.
Akitoka mlango huu anaingia mlango huu, nyumba tu zinazunguka hivi. Nyumba sasa nyumba zinakuwa nne hivi, upande wa kulia, wa kushoto, nyuma na mbele, zote zimeungana.
Ilikuwa kama boma yani wanasema wenyewe.
Kwa hiyo lile aliweza kulifanya kwa sababu naamini ule wanaume wake alipoamua yeye kuwa yeye ndio mfalme wa nyumba yake, na yeye kila siku kweli unachokisema, mimi naweza kuadmit kwamba hata mama yangu kuna wakati ulikuwa unaweza ukakaa naye akaanza kukueleza labda wale kule yule mama yenu, yule mama yenu bwana hivi hivi, ana malalamiko yake.
Mama mwingine sasa.
Lakini sasa sisi kitu ambacho kinatusaidia zaidi ni kwamba ukikaa na mzee anakueleza vitu kwa fakti. Yaani mimi baba yangu alikuwa tu akuelezi kwa sababu yeye ni mzazi wako. Alikuwa anakueleza, anakupa na ushahidi. Anasema hivi, watu watakwambia baba yako labda alikuwa na tabia fulani. Kwa mfano anasema mimi kwenye maisha yangu sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuwa mlevi, nilikuwa navuta sigara. Nimewahi kuvuta sigara ila baadaye niliacha. Na nilikuwa navuta haswa. Umeona?
Sio kwa kubahatisha, vuta.
Sasa anasema hivi, watu watakwambia baba yako alikuwa mvuta sigara mkubwa, wewe huyu msimone hivi, sio ajabu.
Babake alikuwa hivyo hivyo?
Lakini sawa, baba yako alikuwa anavuta sigara, alikuwa anafanya kitu kizuri? Hem, jiulize tu kwenye hali ya kawaida, alikuwa anafanya kitu kizuri?
Kwamba hicho kilikuwa.
Kwa sasa anasema hivi, nyinyi mtaambiwa na mama zenu, wa mama huyu ndio wenyewe. Alafu na hawa wataambiwa hivyo.
Na yule ataambiwa, na huyu ataambiwa.
Nyinyi wote hivyo. Sasa wewe jiulize wewe, mama alichoniambia ni kweli? Yeye kaniambia kwa sababu mimi ni mtoto wake. Lakini alichoniambia kweli, mimi na yule wote sisi watoto wa baba mmoja. Na baba kila siku alikuwa anatuambia nyinyi wote damu hii moja.
Mmoja.
Hawa mama zenu alikuwa na kauli yake, akasema mimi hawa mama zenu ni mashamba tu, nilikodi nikalima. Haya mavuno niliyovuna ni ya kwangu mimi.
Ndo nyinyi.
Kwa hiyo wamama zenu wasije wakawapandikizia kitu chochote, kwa sababu mimi
Nilipanda huko nimevuna.
nilipanda tu nikavuna. Kwa hiyo sasa ina maana zile alizokuwa anatuingizia sisi, kuna muda sasa ukikaa na mama anapokueleza ndo yale yanakuamsha sasa kwamba mzee lakini alisema, mzee alisema ni kweli, mama anachosema kinawezekana kikaa na ukweli kwamba mimi ndio mtoto wake haswa na huyu na mimi ndio ndugu haswa.
Akili za kuambiwa unachanganya na za.
Lakini sio kweli kwa sababu mbona baba alishasema sisi ni kitu kimoja. Alafu mbona wale watoto wa kule na mimi hatuna shida. Unakuta sasa nyewe watoto mnacheza vizuri.
Mlishapendana wenyewe.
Kwa hiyo lile lilitusaidia mpaka kesho. Wa mama zetu wapo, na mimi nikitoka hapa nabebaga vitu vyangu hapa kama vikanga, videra, vinini kwa ajili ya wazazi wangu, na wabebea wa mama wote.
Wanne.
Nikienda ndafika tu hapa nampa mama, bwana hii mizigo nimeleta ya kwako, hii ya wale kule. Anachukua mwenyewe, na wewe upo, anaweza akakuita, jamani mtoto wenu kawaletee hivi, anapeleka kwa roho safi. Lakini naamini ule msingi ambao mzee aliutengeneza kwa hoja ambazo sisi watoto wengi alitutengeneza kwa hoja. Sisi baba yetu alikuwa anatutengeneza kwa hoja, kitu chochote.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee wako alikuwa yeye ndo baba.
Yeye ndo baba, yeye ni mshua
Naam.
Baba na nusu, mshua na master, mimi ndio mfalme wa hii eneo.
masta. Yeah.
Ndio.
Ina maana alikuwa hayumbishwi na wake zake.
Yeah.
Inapotokea baba una wake wawili au watatu, unaamua labda ulikuwa na mke wa kwanza na wa pili, alafu unaamua kustick na mke wa sasa hivi sasa.
Ndio. Yeah.
Wale wengine unaona si lolote tena, mmoja atakwambia yule mchawi anakuloga.
Wana
Hivyo hivyo.
Yaani ukiendaga kule ukirudi unaanza kuamini itakuwa kweli eh? Utakuwa unaanza kuanza kuwachukia.
Unaanza kujijenga mwenyewe kwanza, kweli.
Kwanza unamwona mtoto fulani, yule mtoto kaa sio wako, hata ufanani naye, unaanza tena kumwangalia.
Afu tabia zake ana usonji.
Umeelewa? Yaani tayari unaanza kuamini la huku.
Ndio.
Ukienda kwa huyu naye anakuambia hiki, ukienda kwa unaanza kufanyaje?
Kuvurugika
Unayumbishwa, unavurugika, unashindwa kuunganisha
Kuyumbishwa.
familia.
watoto na familia. Kwa hiyo naweza nikasema msho wako bwana alikuwa kiboko, kitu ambacho wazee wengi kimewashinda.
Ni master.
Naam, sababu hiyo mimi naiona hata sasa hivi, vizazi vya sasa hivi, mimi nimeshakutana. Unajua kuna kitu ambacho baba yangu alikuwa nacho, kuna wakati mimi pia huwa nimeanza kukiona muda mrefu ninacho. Mimi mzee wangu alikuwa ni bingwa wa kusuluhisha migogoro. Yaani watu wakigombana na wake zao, hakuwa mjumbe, lakini watu wakigombana
Wanaenda
Wanapeleka pale mashtaka.
wakienda kwa mzee wangu mimi, yani biashara imeisha.
kwa mzee Timbulo.
Na maamuzi atakayotoa hakuna mtu atapinga. Baba yangu alifikia hatua kule kwetu anakuambia kabisa, huu mji hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupinga neno langu.
Wacha wewe.
Lakini alilitengeneza.
Uhondo.
Haya basi, Timbulo alituelezea vile mshua master mzee Timbulo alivyokuwa akiwafanya kitu kimoja, kuwaweka pamoja hata kama ni watoto wa mama tofauti tofauti.
Ya.
Na la ziada akasema hata palipokuwa pakitokea migogoro hapo kijijini kwao, hata ya ndoa, watu wanaweza wasiende kwa mjumbe wala serikali ya mtaa, wakaenda kwa mzee Timbulo ili awasuluhishe mke na mume.
Wakafika kwa mzee Timbulo.
Lakini tukiwa tuko nyuma ya mic, unajua wazee wa zamani wengi, sijajua kama utaratibu familia za leo unao, ilikuwa ni kawaida sana mzee kupokea watoto wengine wakaishi nao nyumbani kwake.
Yeah.
Yeah.
Au vijana vijana. Mimi nakumbuka kwa babu yangu nilikuwa naona sana pale vijana, mabinti mabinti, yani unaona watu wengi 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 wengi.
Vijana wengi.
Yeah.
Hata sio ndugu zenu. Hebu nifahamishe hili, kwa sababu ukiwa baba na nusu, si tu kwa watoto wako, hadi watoto wa jamii nayo kuzunguka.
Sisi kwetu unaweza kuona kuna wakati ilikuwa inafika kama sisi tumekuja kuzaliwa wakati tayari mzee tayari ashakuwa babu, unajua. Yaani sisi ni wajukuu. Sasa kuna watu ambao ulikuwa unakuta, nakumbuka tuna kaka yetu mmoja ambaye alikuwa ni jirani na nyumbani kwetu, ambaye kila kitu baba baba, na sisi yule mzee watoto wake yule kaka yetu, sisi tulikuwa tunacheza nao kama watoto wa kaka yetu. Na mzee alikuwa anatuambia sasa kila siku ukikaa naye anakuambia huyu ni kaka yenu kabisa, yani huyu hapa mimi ndo nimemweka, huu mji ni wake, nimempa mashamba, mtu yoyote atakayemuingilia huyu atakuwa ameniingilia maamuzi yangu mimi, msije mkathubutu, hata siku nikifa huyu ni kaka yenu kama kaka wengine. Sasa sisi kama watoto tulikuwa tunashangaa, yule bwana anaitwa Musa Ngazi, sisi ni wakina Timbulo, na hii kina Ngazi ikoje?
Haya.
Kwa hiyo yeye ndo sasa akawa anatuelewesha kwamba huyu ni mmoja kati ya watoto ambao mimi nimewalea mwenyewe, wamekuja hapa, nimewalea, nimemuozesha, nimempa maisha.
Nimempa mashamba.
Nimempa mashamba, ndo kama hivyo uwanja wake mwenyewe alikata akampa, na ilikuwa ni aghalabu sana kwa sababu alikuwa mzee, alikuwa na eneo kubwa pale kwake. Lakini kulikata kumpa mtu pale pale anapoishi ilikuwa sio kitu rahisi. Ni kaka yetu mkubwa na dada yetu mkubwa ndo walipata hiyo bahati. Na yule naye kupewa, manake alikuwa ni mmoja kati ya watoto ambao aliwalea vizuri. Lakini pia sisi wenyewe katika kipindi chetu aliwahi pia kuletwa, aliwahi kuja kijana mdogo naye wa umri wetu. Tumecheza naye, na moja kati ya siku ambazo nazikumbuka tulichezea stiki nyingi sana ni kwa sababu ya kumtania. Yani wenzangu walianzisha hizo sio kwenu.
Kwamba sio kwenu.
Mimi yule jamaa alikuwa na uwezo wa kunipiga. Sasa kwenye ile sisi unajua ile siku ile nilisema hapa kwamba mnakuwa rika moja, mnakuwa wengi, wa mama huyu, mama huyu, mnakuwa wengi. Kwa sasa wenzangu walikuwa na uwezo wa kumpiga. Kaka mwenzetu katika ile rika moja alimpiga, sisi wengine tukawa tunamtania. Tuliwahi kuadhibiwa kama hivyo kwa sababu tu ya kumtania, kumsema mtu ambaye yeye alimchukua kama kijana na kumlea kama mwanae, kama ambavyo yeye alikuwa anaamini. Sisi alikuwa analea awe mwanamke awe mwanaume, lakini sasa tunarudi upande wa pili, kuna hoja moja hapa tulisema kwamba saa nyingine watu wanaogopa kulea watu kwa sababu siku hizi watu sio waaminifu.
Mabinti wa kaka. Tofauti na wazee wa zamani.
Lakini sasa unakuta kwenye historia pia ya mzee aliwahi kumlea kijana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nasibu miaka hiyo ambayo yeye wakati huo tena alikuwa analea hana mtoto.
Nasibu?
Alikuwa hajapata mtoto, wewe nayo nini kwani hujui jina la mtu?
Si ndio Nasibu?
Basi usema Adamu.
Basi Adamu sawa.
Tuendelee. Kitu gani? Nataka kuturudisha nyuma kimkurugenzi.
Kwa hiyo sasa
Dina, mbona kama umempani?
Anachosha bana.
alipokuwa anamlea aliwapelekaga ile nini wanasema jando.
Aya, ndio.
Jandoni Walipelekwa kwa sababu alikuwa anawalea wengi tu, afu hana hata mtoto mmoja wa kwake.
Ndio, ndio.
Aliwapeleka vijana kama wanne jando.
Ndio.
Ilipofika siku ya sherehe ya kutoka, kwa sababu ilikuwa ni sherehe kubwa sana.
Azana.
Mzee akawa amewaandalia mavazi na nini, viatu. Sasa katika viatu alivyowapelekea yule bwana yule kiatu chake yeye kikawa hakikumtosha. Kilikuwa ni kikubwa. Mzee akamwambia bwana basi wewe kwa sababu akija kutosha
Bugalu tunaita.
Nitakuletea kingine.
nitakuletea kingine. Ile ahadi yule bwana kaiweka. Kumbe mzee alisahau. Baada ya kusahau imepita muda, jamaa kumbe anamwekea tu, anamwekea. Siku akaja kumdhuru mzee kwa kumpiga na nyumbani kwetu kuna nyengo inaitwa ile ya kukatia nyasi, sijui huko mjini, kijijini tunaita nyengo.
Nyengo. Nyengo.
Ina mundu
Ndio.
Mundu
Asante. Kiswahili ni mundu. Ndio, naonaga hata kwenye mahali ile niliandikiwa kwenye mahali yangu wakati nalipa.
ukapeleke na mundu
Mundu ya shangazi.
Kwa hiyo alimdhuru mzee. Na baada ya hapo mzee alilalamika, lakini ndo hakuna pa kulalamika. Na alimueleza yani, kwa sababu mzee alimuuliza ni nini hasa mpaka unafanya hivi, akasema hivi, wewe uliniahidi tu mimi utanifanyia alafu hujafanya, na ulikuwa huna nia tu, kwa sababu mbona wenzangu wengine wote uliwanunulia viatu vya kuwatosha, kwa nini mimi kikubwa?
Ndo akasema mimi hivi, alisema kwamba nimefanya.
Akamwambia, mwanangu, si ungenikumbusha tu. Wewe unaweza kuona hilo ni dogo, lakini mimi kwangu lilikuwa ni
Nilisahau.
kubwa.
kubwa.
Aliyeka kinyongo.
Yes, end of the day yule jamaa alivyofanya lile tukio
Akakimbia.
Akaondoka mwenyewe.
akakimbiaga. Yes, na mpaka leo tuna hiyo historia tu, hatumjui hata mtu mwenyewe tukimuona leo kwa sura.
Kwa sababu mlikuwa wadogo.
Sisi tulikuwa tujazaliwa.
Mlikuwa mjazaliwa.
Na wakati huo ndo nakwambia alikuwa hana watoto wa kwake.
Hana watoto, walikuwa analea tu.
Kwa alikuwa analea tu watoto wa watu. Okay.
Lakini pamoja na yale mzee hakuacha kusaidia watu. Tunakuja kuona miaka ya baadaye mzee wangu alikuwa mwenyekiti wa chama cha TANU wilaya ya Mbarali. Kwenye historia ambayo sisi tunaambiwa na dada zetu ambao walitangulia, kwa sababu wakati huo sisi hatujazaliwa, miaka ya 70 na ile wakati wa TANU.
Ndio TANU ilikuwa imeshika hatamu kipindi hicho, nakumbuka.
Sasa mzee siku yake ya mshahara ilikuwa wanakijiji lazima waandamane kwenye ofisi yake. Yaani wale wamama wenye shida nini wanakuwa wanaenda, utakuta 10 wangapi kuomba misaada.
Anaenda kusaidia.
Yes, na hakuacha kusaidia, pamoja na kuwa alijeruhiwa kwenye lile tukio la awali. Angekuwa mtu mwingine labda
Angesusa.
Nasaidia watu hawana shukrani, wanataka kuniua. Timbulo, kwa historia ya Mshua, Mshua Master, baba na nusu, wewe utaoa wake wangapi?
Kwanza sasa hivi ana wangapi?
Ngoja. Si amesema amejifunza misingi na falsafa za mzee, kwa hiyo yeye mwenyewe anajiona kama baba yake.
Ni sawa ulichosema. Mimi kwa kweli sio mtu wa kuahidi mara nyingi. Mimi hutenda
Mtekelezaji.
Mtekelezaji.
alafu tukazungumza. Yaani mimi niko hivyo, hupenda sana kutenda then tuzungumze.
Ndio. Ndio.
Lakini siwezi kuahidi watu eti kwamba mimi nitabaki na mke mmoja. Mke wangu saizi ananisikiliza kule nyumbani. Kwa sababu anasikilizaga sana uhondo.
Hey, mama uko na pressure nakwambia.
Okay.
Kwa hiyo ananisikiliza na anajua msimamo wangu kwamba mimi siwezi kuishia kuoa mke mmoja.
Ndio.
Nitaoa zaidi ya mmoja.
Hilo analijua.
Hilo analijua.
Kwa dada ajiandae na ukeweza.
Kwa hiyo hiyo ni mipango sasa ya Mwenyezi Mungu. Unajua
Sio kwamba ndo umesema unaoa, lakini ikitokea
ikitokea, yes, kwa sababu
Ikitokea
asiwe surprise.
kwa sababu wanasema kuna kitu unaweza kuwa wewe unahitaji hivi na Mungu akakupa tofauti.
tofauti ya.
Kwa sababu mimi mpaka kumuoa yeye, hii kitu imechukua muda mrefu. Imenichukua lifetime kupata mke wa kuoa. Kwa sababu nilikuwa nahangaika kutafuta aina ya mwanamke kama ambaye nimekuja kupata mpaka
Ndio.
Ambaye ndo yeye sasa.
nikaamua kuoa. Yes, haikuwa rahisi. Kwa hiyo kama itatokea nitapata mwanamke mwingine wa design kama yake, nitaoa kwa sababu najua
Hapo una tofauti kidogo na mzee Timbulo. Kwa sababu mzee Timbulo enzi zake yeye alikuwa yeye ana washepu wanawake. Wewe sasa mpaka washepiwe na watu wengine, wewe ndio uingie hapo. Uone kama uko tofauti na mzee Timbulo hapo?
Kwani alitakiwa kuchukua kila kitu?
Ile hoja si wakatalii, ile hoja ya debe tupu ambayo nilisema mwanzo, ni kweli mzee alikuwa anafanya hivyo.
Si ndio?
Lakini hata yeye mpaka anakufa alikuwa ameshaoa wanawake 12 wanafika. Yaani maisha yake yote. Hii ni kitu ambayo naweza nikawa najifunza labda kwamba mzee wangu pia alikuwa anapendwa na wanawake kwa sababu alikuwa anaoa
Alikuwa handsome. Namkumbuka mimi mzee Timbulo. Pale Mbarali.
Alikuwa ana kasmati kake.
miaka yake yote. Yes, miaka yake yote alikuwa na wake wanne. Hakuwahi akitoka mmoja anaoa mwingine.
Anaingia mwingine.
Yaani walikuwa kama vile wanasubiri.
Usajili unafanyika.
Mzee alikuwa asubuhi anatoka, jioni anaingiza.
Anaingia.
Mwenyewe kabisa na maelezo yake alikuwa anatuambia. Mpaka
Na hata kale kawimbo ka kulwa anatoka Doto anaingia, ndio pale ndio mzee nani alikuwa kimezalishiwa kule kile.
huyu anaingia. Sasa ukija upande wa pili, sisi mpaka mzee anakufa kawaacha wake zake wanne.
Yaani wewe Timbulo unaonekana hata ukija wiki nzima uishiwi wewe. Mzee Timbulo alikuwa na mambo mengi sana. Timbulo katuambia ata mkewe nyumbani anajua kwamba ikitokea muda mambo yamejipa anaweza akaoa mke wa pili.
Watu wote.
Basi kuna bidada huko saizi atajishembendua.
Yani
Kashona kuna jimbo liko wazi hapa la nafasi ya pili.
Liko wazi wakati huyu mume wa mtu.
Kasi kashatangaza atakuwa na wa pili.
Sio ahadi.
Hata mimi mkango aliniambia wewe ukitaka kuongeza ongeza.
Sasa mbona umesema kwa shingo upande?
We.
Ndio alivyoisemea.
Yani aliniambia tu ukijisikia ongeza, kaambia hamna shida. Sema ndo sijajisikia ndo maana una hiyo shingo upande.
Haya, Timbulo bana, Timbulo tunashukuru sana, wiki iliyopita tulipata kuku hapa.
Ai sana.
Timbulo ni mfugaji wa kuku, yani Mwenyewe mwenyewe kindakindaki yani.
Mimi Yeah.
Na wiki iliyopita tulipata kuku mmoja mmoja hapa.
Na mimi nilipata na mayai.
Wewe ulipata kuku na mayai?
Kuku na mayai yake.
Sofia kuku, Washa kuku. Kila mtu alipata kuku. Tunashukuru, tunashukuru.
Lakini ilikuwa sio ya kwenda hewani.
We, sisi tusiseme wewe, watajuaje?
Tunaachaje kwa mfano? Si tunanongwa, si
Jamani.
Watajuaje?
Waswahili wewe. Si jambo letu dogo linakuwa kubwa mtaani.
Wewe.
Mtaa mzima wanajua kama tumemcheza mwali.
Watajuaje?
Mie simo.
Umeona? Eh?
Watajuaje? Yaani bwana Edo kaondoka na kuku hapa anacheka cheka.
Katutisha jana kwenye
Kapika kuku wake jana.
Kamlosi kwa maziwa fa
hatari.
Amemtia na maziwa.
mchezo. Sasa.
Watu wache bwana. Mimi nitakupa oda zaidi ya hiyo ya kibiashara sasa. Nitakupa oda ya kuku
Ya kikazi zaidi hiyo.
Karibuni sana.
kwa ajili ya nyumbani, kuku wa kisasa wa kienyeji na mayai. Nimeona mayai mengi.
Karibuni sana. Na hiyo ulikuwa unaniambia hapa kwamba kwa biashara yangu inabidi ingekuwa nguo unavaa unasema ukitaka muonekano kama huu.
Hongera.
Sasa na mimi nifanyeje?
Wewe ukitaka upike kuku kwa kuku kama huyu, Timbulo namba hapo, oda hata kuku 100
Mayai.
Timbulo kuku.
unapata Timbulo kuku, umeona? Mayai unaonyesha unapika mayai pale. Kwa mayai kama haya ya njano kabisa kama yanavyoonekana kuku wa kienyeji ni Timbulo kuku.
Timbulo kuku. Asante sana.
Nimeona page yako ya kuku, Timbulo kuku.
Ipo Timbulo kuku.
Safi sana.
Usijipunje, usijipunje.
Safi sana.
Wadau tuko hapa tunapenda kula kuku, wote hao wanapenda kula kuku wote.
Safi sana. Safi sana. Na mayai yake.
Umeona? Bwana Timbulo, asante. Tumekuwa na wakati mzuri.
Yeah.
Hatuwezi kumaliza mambo ya mzee Mshua Master, baba na nusu.
Mzee Timbulo mwenyewe sasa.
Sisi tunakuombea na wewe uje kuwa Mshua Master kama mzee Timbulo.
Amina.
Nimegundua mzee Timbulo kumbe alishawahi kuwa mwanasiasa, mwenyekiti wa chama cha tano Mbarali enzi hizo.
Ndio, alafu alikuwa mtu wa watu. Mtu wa watu.
Siku ya mshahara watu wapanga foleni. I say.
Ila unajua hiyo ni karama tu.
Aya, ni kweli, ni kweli.
Mungu anakupa. Apewi kila mtu hicho kitu.
Sana. Sana, ni karama sana.
Tuko wachache tuliopewa hiyo.
Na yeye alikuwa anatufundisha, anasema mtu hajawahi kufilisika kwa kusaidia mwingine. Ukiona amefilisika, riziki yake ilikuwa imeisha.
Naam.
Na yuko sahihi, yuko
Hiyo ilikuwa ni imani yake.
Ni kweli kabisa.
sahihi. Na uwezi kufilisika kwa kula. Ndio, kula utakavyokula huwezi kufilisika eti kwa sababu mwaka jana nimekula sana ujue sasa hivi ndio maana sina hela. Hamna. Hamna watu hivyo. Huwezi kufilisika kwa kula. Kama una hela ya kula, kula.
Sasa hili limeingiaje hapa?
Ndio namkumbuka mzee Timbulo maana yako. Unajua mimi nimemfaidi kidogo. Nimemfaidi.
Mtiga, hebu sogea Mtiga.
Mtiga njoo.
Niko hapa.
Njoo mwanaume mwenye sauti yako.
Kwa hiyo Swebe tunamtoa hapa.
Ana sauti ya kiume, ongea kidogo akusikie.
Mimi si nimechukua sauti ya mama yangu. Si ndio ulichukua unajitafuta.
Leo tunamalizia Papa Wemba.
Leo tunamalizia hadithi ya Papa Wemba. Leo ni sehemu ya 3 na tunafunga kabisa.
Na tunafunga. Afu kesho tunaanza mpya.
Tunaanza hadithi mpya.
Sawa. Tunakuacha hapa Mtiga, uwe na siku njema.
Sawa, niko hapa.